Kutoa sare dhidi ya National Al Ahly katika uwanja wa nyumbani, lakini anasafiri kwenda kuwafuata Medeama. Unaona wapi Yanga ambayo wachambuzi wengi wanasema kwamba Yanga ina kikosi kizuri, lakini bado pale mbele inahitaji wa striker kama Mayele labda msimu uliopita, ili aweze kupata matokeo mazuri zaidi kufuzu kwenda robo finali klabu bingwa Afrika?
Kwangu mimi Yanga naipa kama 50%, lakini na vigezo fulani. Kigezo cha kwanza katika stage hii, stage lawi, kuna Medeama, kuna National Al Ahly, kuna yeye mwenyewe Yanga na kuna Belouizdad. Sawa. Nikiingia giant wao ni National Al Ahly, lakini anayefuata Belouizdad. Sawa. Huyu Medeama, nikimchukua Medeama na Yanga ni vitu viwili tofauti.
Kwa nini?
Mimi nakwenda na ritani ya vilabu na ritani ya timu, kwamba Yanga alipopaanzia inanipa ndiyo Simba alipopaanzia msimu uliopita. Maana yake alianza juu, Simba alianza juu akawa anaporomoka. Kwamba nikimwangalia sasa Yanga mechi ya kwanza kaanza na Belouizdad, kafungwa goli 3 ugenini.
Kaanza na Belouizdad.
Tumpe shinda kwako, kila mmoja ashinde kwake. Sijui umenielewa? Lakini faili la Belouizdad na la Yanga ni vitu vili tofauti. Maana yake pale ile ni ubao kwake wa kusoma. Tumekuja mechi ya pili ndiyo mwenye Afrika yake. Yaani mechi ya pili ndiyo mwenye Afrika yake na ndiyo mwenye mataji katika ile bara letu la Afrika.
Mengi.
Ametoa Nile suluhu. Lakini nikiangalia ile mechi kimtazamo, Yanga dhidi ya National Al Ahly hapa kwa Mkapa, nikiangalia uskwadi wa National Al Ahly ambaye kikosi kile alichokiweka alimwekea Mamelodi Sundowns katika nusu fainali
Ya
ya sio FA, ya mashindano mapya yale.
Yes, no, African Football League.
Ewala, kikosi kile kilipigwa full squad, sijui umeelewa? Akaondolewa National Al Ahly na nani? Na Mamelodi. Wakaenda finali Mamelodi na Wydad Casablanca. Sijui umeelewa? Sasa kikosi kile kile ndicho alichokuja kumwekea Young Africans.
Unajua alikuwa anamhofia kiasi gani?
Na nimeingia, ukiingia kwenye tweet ya mwalimu wa National Al Ahly amesema kwenye kundi hili japokuwa kuna Belouizdad, kuna Medeama, kuna Yanga, kwangu mimi ni huyu, kwa sababu mpira anaoucheza ana utofauti kama Mamelodi Sundowns. Sijui umeelewa? Yaani ule Afrika wakati. Maana yake kwamba mpira anaocheza Mamelodi ana strikers. Yaani goli zinaongozwa na mido, goli anakuja kufunga beki, goli anakuja kufunga winga. Sijui umeelewa? Lakini kuna striker pale. Yaani yule striker anakuwa kayabeba majukumu mambo yote matatu. Anatengeneza, anafunga, anasaidia mashambulizi. Sasa jambo lile ndio amelibeba Young Africans. Maana yake striker kuna Mzize, kuna huyu mtoto kutoka Zambia,
Musonda.
George, huyu Musonda. Sawa? Naye anasaidia mashambulizi, anatengeneza sehemu za kutengeneza magoli na ana uwezo wa kufanya nini? Wa kufunga. Lakini mfungaji yoyote anafunga. Sasa maeneo hayo kaliona yule kocha wa National Al Ahly. Ndio akaona sasa ubora afungue booster zake. Ile kwa Yanga ni ubao. Ile ni ubao. Maana yake mechi mbili kwa Yanga ni ubao tosha wa kumpelekea Medeama na ni ubao tosha wa kumrudisha Belouizdad hapa nyumbani.
Lakini amepigika Belouizdad na Medeama.
Nani?
Belouizdad kapigika na Medeama.
Si mtu nyumbani kwake. Kwa sababu watu tunasema kwamba Belouizdad ameshinda goli 3 akiwa nyumbani kwake dhidi ya Young Africans. Lakini Medeama ameshinda kachukua pointi 3 nyumbani kwake dhidi ya Belouizdad. Tuna kazi sasa wa kumuona Yanga na Belouizdad na Medeama, lakini kuna Waarabu wenyewe wanaonana kati ya Belouizdad na National Al Ahly.
Sijui umeelewa. Sasa nikiangalia mzigo huu kwamba maeneo gani mimi Yanga nampa nafasi, kwamba Belouizdad huyu kuna hatihati ya kupigwa ndani nje
Na Al
na National Al Ahly, kwa sababu anamfuata, yani National anamfuata Belouizdad, alafu Belouizdad anarudi naye, umeelewa? Sasa ukiangalia kwamba huyu ana pointi 4, yani Belouizdad ana pointi 3, sawa. Akipoteza mechi mbili,
Amepotea.
maana yake ukishapotea atabaki na mechi mbili. Akibaki na mechi mbili, mpe zote hizo, atakuwa na pointi 9. Lakini kwa nani? Mechi yake ya tano atakuja kucheza na nani?
Yanga
Na Yanga hapa. Ambaye kutoka na hapa anaenda kumalizia kwa nani?
kwa Medeama.
Anaenda kumalizia kwa Medeama, yani anaenda kumpokea Medeama. Sasa maeneo hayo kwamba Yanga nafasi yangu minayompa kwamba kaanza juu, yani Kilimani, kucheza na Belouizdad, kucheza na National Al Ahly. Sasa faili lile kama anampeletea huyu Medeama, na hasa kule ugenini, akipata walau goli moja, akichukua pointi 3, maanake sana anarudi naye yule hapa ni ngumu kutoka.
Kwa Mkapa atoki mtu.
Kwa dua za Watanzania, uwezo wa hii timu na ubao aliopewa kutoka Belouizdad, kutoka National Al Ahly, ule mzigo ule kama utapelekwa ule mzigo ule aliyoutoa kwa National Al Ahly akampelekea Medeama, aweze akasubutu kuzuia?
Kweli?
Hawezi, kwa kutokana na aina
Mechi ya juzi ulionaje? Mechi ya juzi ilikuwaje?
ya nani,
National Al Ahly na Young African.
si umetoka suluhu.
I mean tathmini yako ya mtu mmoja mmoja, yani kikosi ya wachezaji mmoja mmoja.
Yani tathmini kwa mchezaji mmoja mmoja, bado ukiangalia tathmini inanipa mimi asilimia 50 kwa 50, kwa sababu kwamba nikiangalia defender zote za Yanga zimecheza vizuri na zimelitani vizuri, zimekaba rofu njia, na mtu mmoja mmoja alikuwa nakabwa kipasavyo. Maana yake utaona mapokezi ya wachezaji wa Yanga, aina ya mwalimu anachokihitaji na wale wakatekeleza. Hii inapatikana kutokana na leakage ya umri, energy ya mchezaji mmoja mmoja, wana uwezo wa kutembea dakika 90 uwanjani bila kupumzika. Tukimwangalia kama neno Postau, mchezaji anayolipwa milioni 290 mshahara ambayo wachezaji wetu tunaweza tukalipa wote, lakini alikabwa na Baka zaidi ya mara tatu, na sio kwamba amekabwa kwa man to man, unachukuliwa mpira yeye mwenyewe anaridhika. Na ukiangalia goli la National Al Ahly dhidi ya Yanga na ukiangalia goli la Yanga dhidi ya National Al Ahly, ili goli lina max ya asilimia 80.
Goli la Pacome.
Goli la Pacome limebeba asilimia 80 kwamba ni goli la kifundi ndani ya watu watano. Sasa hii maana yake ndio maana nasema kwamba kwa huyu Medeama kama watabeba mzigo huu wakampelekea Medeama, Medeama aweze akatoka ndani nje, kwa sababu uwezo wa Medeama tunaujua, japokuwa ni timu inayoongoza kwa kipaji katika stage group hili, lakini pia kuna wachezaji wa mmoja mmoja mle ndani ni wazuri, lakini uwezo wa litano ya dakika 90 kuqualify wale hawana. Sababu nimewaangalia dhidi ya National Al Ahly mechi ya kwanza waliperform dakika 45, dakika 45 akasema tuzuie, wakaruhusu goli 3. Lakini dhidi ya wao, dhidi ya Belouizdad tena wakiwa nyumbani kwao, mpira hujakuwa mpira mzuri wenye mavutio, kwa sababu wote walikuwa kama ni watu wenye mawe miguuni. Belouizdad juu ya kusawazisha aonyeshe ukubwa wake, lakini Medeama juu ya kutangulia ile goli na kusawazisha hajaonyesha ule uwezo, maana anajua nikifunguka huenda nitapigwa lingine la pili. Kwa hiyo hawa ni bado kimpira. Yaani Yanga nafasi yake iko hapa, lakini pia kwa Belouizdad anapokuja hapa kwa uwezo aliouonyesha, lakini kimpira inaniijia kwamba hii mechi ya Belouizdad dhidi ya Yanga hapa kwa Mkapa hapa, kwamba watakuwa na uwezo mkubwa Young Africans kuqualify kwa maeneo gani? Na iangalie mechi yao ya kwanza. Mechi yao ya kwanza naweza nikasema Yanga yote ile kwa kule mbele kote kule walikuwa watu wawili tu, alikuwa Max na mwenzie Pacome. Aziz Ki alikatika, Aucho alikatika, Mudathir alikatika. Lakini kwa nini wakatike? Hao wametoka katika national team zao. Lakini kingine juu ya kutoka safari, Wanaondolewa hapa national team, wanapakiwa kwenye ndege usiku, wanakwenda kufika kule hawana muda wa mapumziko, hawakuingia kwenye world mazoezi za mwili. Maana yake ile ni sehemu tosha ya kuwa na subira, au kwa matokeo yale mimi sishangai. Lakini kwa litani ya aina ya wachezaji Yanga wako vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi nampa 52%
Unamwona robo finali 40
katika mechi zetu za ndani, yani mipira yetu hii ya ndani na vilabu vyetu hivi vya ndani vilivyoingia klabu bingwa, Simba na Yanga. Yanga nampa 52% ya kufuzu kwa sababu kaanzia juu ya kilima anashuka, ila Simba ameanza chini anapanda mlima.
ya kufuzu.
Hii ndio shida yangu ambayo mimi naihofia sana. Kwa hiyo nikiuzungumzia mpira na maana hiyo kwamba Simba ana kazi anapanda, Yanga kaanza juu anashuka chini. Maana yake huyu Medeama endapo akiinamiwa, yani akimuinamia tu ndani nje, anakuwa na pointi 7. Kwa anapokuwa na pointi 7 anakuja Belouizdad hapa, na kama atampa booster hii lazima pointi 3 anaweza kaziacha, au akisema asuru, maana yake anakuwa na pointi 8. Sawa, akiwa na pointi 8 kule anakwenda kwa mpira wa Yanga aliyoucheza anaweza akapata suluhu kule.
Suluhu tena akisuluhu pointi 9.
Akisuluhu na pointi 9 naenda. Yaani hizi maana yake Medeama atakuwa kapoteza mechi 2, atakuwa amewini mechi 2, atabaki pale pale kuwa na pointi 7. Sijui umeelewa. Tunakwenda kwa Belouizdad. Belouizdad tafsiri kwamba National Al Ahly atahitaji kukamilisha uhakika wa kuingia kwenye stage group, yani wa kuingia kwenye robo. Huyu lazima achukue point 6 kwa Belouizdad. Akichukua point 6 kwa Belouizdad,